Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Amina Rikesh na Zabibu Kiba, ambapo Zabibu aliweza kufanya interview na kuzungumza kuhusiana na Amina. Aliweza kuulizwa kuhusu Amina kuwa vipi na mawasiliano na Amina. Zabibu akasema sina mawasiliano naye kwa sababu alikuwa ni wifi yangu, lakini hatukuwa na ukaribu kivile, hakuwa shoga yangu. Akasema mtu ambaye alikuwa ni shoga yake ni mke wa Abdu Kiba. Akasema Amina kipindi ameolewa na Alikiba alipokuja huku Tanzania alikuwa akai sana Tanzania muda mrefu, anarudi Mombasa. Kwa hivyo ile bondi ikawa haipo. Lakini pia kipindi Alikiba anamuoa Amina, Zabibu naye ndo akawa ameolewa, so akawa ametoka nyumbani. Kwa hivyo kila mmoja akawa nyumbani kwake na majukumu yake. Sasa anadai kuwa yeye na Amina ni mtu na wifi yake, lakini hawana ushoga na hawana mawasiliano kwa sababu ya situation kama hizo. Sasa Amina akawa amesikia ile interview na akaja akaandika kupitia akaunti yake Instagram kuwa hataki mazoea na hataki kusemwa kwenye internet ya mtu. Sitaki kuongelewa kwa internet ya mtu. Ukiulizwa swali kuhusu Amina Rikesh, sema haunifahamu. Ukiulizwa swali kuhusu Amina, sema haunifahamu. Anasema imwendee muhusika. Sitaki kuongelewa kwa interview. Okay, sitaki kuongelewa kwa interview ya mtu. Ukiulizwa swali kuhusu Amina, sema haunifahamu, imwendee muhusika. Sasa Juma Lokole bwana amekuja na kupost huo ujumbe wa Amina. Mimi nilikuwa alafu naisoma hii kama interview, kumbe ni interview bwana. Sitaki kuongelewa kwa interview ya mtu. Ukiulizwa swali kuhusu Amina sema haunifahamu. Sasa Juma Lokole akaja akasema kumeanza kuchangamka jamani, mko wapi? Anasema he, sasa kosa la Zabibu ni lipi? Mbona kaongea vizuri tu jamani, hebu ngoja kwanza, ila Amina nampenda, ni mzuri mashallah. Juma Lokole mnafiki huyo. Anasema kwamba eti kumeanza kuchangamka jamani, mpo wapi? He, sasa kosa la Amina, kosa la Zabibu ni lipi? Anasema mbona kaongea vizuri tu, hebu ngojeni kwanza, ila Amina nampenda, ni mzuri mashallah. Komenti kwa Juma Lokole ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba Amina dadangu, kaa kwa kutulia, sema tu unataka kuongelewa, my love, umepoa kama uji. Huyu akaja akasema kwamba hana jipya tena pia. Anasema kwamba ndo King alimwacha, kumbe anajisikia. Ndo maana King alimwacha, kumbe anajisikia. Kwa sababu kwamba wifi, okay, wanene mne DM, uzito haupendezi wala. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma acha umbea, njoo nikuunge bando leo. Kwa sababu kwamba amesema hataki kuongelewa, iwe kwa uzuri au kwa ubaya, fanya kama hamjuani. Anasema kwamba hivyo ndo kwamba hivi ndo tunatakiwa kuishi na sio unafiki. Au akaja akasema huyu Amina bwana anakujua kusema ukweli. Ana maana gani huyu? Akasema pia kwamba akwende bwana huko. Anasema kwamba nani kamuongelea vibaya? Anasema kwamba asiongelewe kwa lipi. Akasema kwamba dia Amina, mradi ulizaa na Alikiba, mimi nadhani mengine ungeacha apite. Mwanamke ambaye hajazaa tu na mwanaume ndiyo mara nyingi hazungumziwi. Anasema kwamba si unaona kina Penny hawazungumziwi, hakuzaa na Diamond Platnumz, ila watu kwamba hakuzaa na Diamond Platnumz. Anasema kwamba ndo maana watu hawamzungumzii wala. Anasema lakini wewe ulizaa na Alikiba, so lazima watu wakuzungumzie tu. Huyu akaja akasema kwamba sema Zabibu bwana kosa lake kwani ni nini? Sasa Zabibu kosa lake ni nini? Kwa sababu kwamba hasa kwani hawapendi wakina Kiba si vitoto vyake sasa kama hawapendi wakina Kiba si vitoto vyake avipeleke watoto yatima vikalelewe. Anasema kwamba we bwana humpendi, ndugu pia huwapendi. He? Anasema kwamba una mashetani mwenzetu nini? Akasema kwamba huyo Amina kama Zuchu tu, hataki kuongelewa kabisa. Juma unajua kwa sababu kwamba kwani Amina yupo peke yake? Anasema kwamba Amina huyo Hasa kwamba kwani Amina yuko peke yake, ina maana huyo Ali amewahi date na Amina mmoja tu tangu aanze kufanya mapenzi. Haya bwana. Kwa sasa mke wa mwingine wa Amina, wa ALIKIBA ambaye ni Amina ni nani? Huyu akaja akasema kwa sababu kwamba mbona nimeona interview kaongea vizuri tu. Anasema Amina, nimeangalia interview yote. Anasema she didn't say neno baya kuhusu wewe. Anasema kwamba na kiukweli mimi silaumu ile interview. Anasema kwamba forgive if you don't it looks like you are still bitter. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kumbe huyu naye bwana ni mshamba tu, asiongelewe yeye nani, as long as uliolewa na Mtanzania hatuwezi acha kukuongelea. Alafu amemkuta wifi ndo huyo, angekutana na mimi mbona angenyoka? Huyu akaja akasema kwamba tajiri Mswahili sana huyu. Anasema kwamba nishasahau kama ni wa Mombasa. Huyu akaja akasema pia kwamba hata mie nitafurahi sana kuona midinyano ikiendelea kama ilivyokuwa awali. Kwa sababu kwamba huyu naye jamani ifika hatua move on. Akasema pia kwamba huyu naye asiongelewe kama nani, labda anajikuta keki sana, hebu atupishe huko. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu naye anajikuta alitaka kupostiwa hapo, kwamba huyu naye anajikuta alitaka kupostiwa tu hapo, hana lolote. Anasema kwamba tuache kuachwa kunauma sana, alijua atarudiwa kwa kubwa lipi alilokuwa nalo. Anasema kwamba asitufanye tumchukie bila sababu. Kwa sababu kwamba hii kauli yake bwana sio nzuri, kozi kuachana sio vita, na huyo ni dada wa kaka.